Mbele za Mungu.
Praises. I'm so glad you're in my life.
Zungumza na Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe uliye Mungu mtakatifu, Mungu wa ajabu, tumesogea mbele zako tena saa hii ambayo umeiamuru wewe mwenyewe, na kwa neema yako Bwana umetupa kibali tena cha kuhusika katika ibada hii. Ee Mungu mtakatifu, tunaomba nguvu zako na uwepo wako na malaika wako wa mbinguni wahusike moja kwa moja, e Bwana, katika mioyo yetu kutufungua, e Bwana, sawa sawa na neno lako katika Yoeli 3 mstari ule 21. Neno lako linasema, nami nitaitakasa ile damu ile ambayo sijaitakasa, maana Bwana ndiye akaaye Sayuni. Jehova, tumekuja na miili yetu na fahamu zetu, lakini pia tumekuja na damu ambayo Bwana wewe umeiachilia katika miili yetu, e Bwana, na katika mzunguko wa fahamu zetu. Adui inawezekana kabisa amechomeka fahamu zake, na katika mzunguko wa damu yetu lipo pando la adui. E Bwana, sawa sana neno lako katika Yoeli 3:21, tunaomba uitakase damu yako e Bwana katika miili yetu, ikafanye kazi e Bwana, ili kutufungua katika vifungo ambavyo Jehova tumefungwa navyo na kuteseka navyo kwa muda mrefu e Bwana Mungu, tunakuinulia e Bwana sauti zetu tukikiachilia e Bwana sifa zako mbele yako e Bwana Jehova. Tunakushukuru Bwana kwa uweza wako na ukuu wako Jehova. Wewe umewashindia wengi, hata wale ambao walikuwa katika hali ya kukata tamaa. Jehova, wao ulijifunua na wakaonekana e Bwana katika maisha yao ya kuwa Mungu upo pa katikati yao. Jehova, tunajimimina mbele zako, tunaiachilia mioyo yetu Bwana, maana pasipo msaada wako sisi hatuwezi kitu chochote. Pasipo neema yako na uwezo wako Baba, sisi hatuwezi jambo lolote. Pasipo nguvu ya neno lako na neema yako e Bwana, sisi hatuwezi jambo lolote. Ndio maana jioni ya leo, saa hii na majira haya, tumekuja mbele zako e Bwana kusikia ujumbe wa neno lako ambao Bwana umeachilia kwa mtumishi wako e Bwana. E Mungu, tunakuomba kwa neema yako na rehema zako ukubali uwepo wetu mahali hapa, usikie sauti zetu Jehova. Lakini Bwana, tunaomba uione ndani ya moyo yetu jinsi ambavyo tumekuwa na mambo mengi katika mioyo yetu yamekuwa yakivuruga hata usikivu wa maisha yetu katika kuisikia ndoto ya maisha yetu ambayo Jehova wewe umeiachilia. Mungu wa mbinguni, tumekuja mahali hapa Jehova, wengine tunateseka, maana wengine wanateswa na magonjwa, wengine ni maagano ya kifamilia yamewatesa kwa muda mrefu, vifungo vimewatesa kwa muda mrefu Jehova. E Bwana, wengine ni magonjwa ya kurithi Jehova yaliyoachiliwa kwa nguvu zote za giza na mapepo, lakini wengine wanateseka kwa sababu ya mizimu ambayo Mungu imekuwa ikihusika moja kwa moja na maisha yao. Lakini jioni hii ya leo wamekuja mbele zako mahali hapa ili Bwana, kila kamba za mauti na kuzimu ambazo Jehova alishindia Yesu Kristo pale msalabani, hata akafa akafufuka na kamba za mauti zikakatika, ndivyo Bwana tunavyoamini ya kwamba hata saa hii yale yaliyokuwa kituzonga kila wakati, kamba zote zimekatika. Mauti ya Bwana imetoka katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Mungu mtakatifu, mahali hapa upo uwepo wako. Tunasimama kinyume na kila udhihirisho wa adui shetani katikati hapa. Tunasimama kinyume na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa ya Bwana. Tunasimama kinyume na kila roho ya Freemason mahali hapa. Tunasimama kinyume na agent wa kuzimu katikati ya ibada hii. Mahali hapa ni patakatifu. Mahali hapa ni patakatifu, na utakatifu wako Jehova ndio ambao utakaoshinda mahali hapa. Kila nguvu zozote, Kila agent wa kuzimu mahali hapa hana nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho ya kuzuia ujumbe wa neno lako usipenye katikati ya watu hawa, usikae ndani ya mioyo yao. Jehova, tunasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama kinyume na kila roho ya adui mahali hapa Bwana, pamoja na kazi zake zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wewe Bwana uliyesema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami. Bwana, tumepita mahali pengi sana. Wengine wameteseka toka kuzaliwa kwao, ni vifungo tu katika maisha yao yote. Wameteseka kwa muda mrefu, na hata sasa Bwana hawajaiona nuru, lakini jioni ya leo nuru yako e Bwana inakwenda kuonekana kupitia neno na ujumbe wako ambao utakaoachiliwa na mtumishi wako mchungaji uliyemchagua kwa ajili ya kuponya mioyo ya watu hawa, kwa ajili ya kuachilia neno la maarifa kwa ajili ya watu hawa. E Bwana, tunasimama e Bwana, tunasimama mahali hapa e Bwana kama mawakili wako, utusaidie Jehova, ili Mungu kila kilichoandikwa kwa ajili ya watu hawa Jehova kikapate kuonekana, kikapate kujidhihirisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, nguvu zako ni za ajabu. Yesu, nguvu zako ni za ajabu. Tunaona ukiwahudumia watu wako mahali hapa ya Bwana, lakini pia tumeziona shuhuda zako kila wakati. Na hata leo kuna watu ambao Bwana leo unakwenda kuwahudumia, na hakika shuhuda zako zitajidhihirisha katikati yao. Tunaona Bwana namna ambavyo unawagusa watu hawa, unawagusa watu hawa. Tunaona mkono wako ukikaa juu ya vichwa vyao. E Bwana, tunaona nguvu yako katikati yao. Tunaona e Bwana, tunaona vifungo vikiondoka katikati yao. Tunaona mateso yakikoma katikati yao. Tunaona e Bwana jinsi ambavyo unafuta machozi, jinsi ambavyo unafuta machozi. Tunaona e Bwana jinsi ambavyo unavyowahudumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Bwana, wakumbuke hata wale ambao wanatusikia kwa njia ya radio. Wakumbuke hata wale walio mbali e Bwana. Kundi hili lililoko mahali hapa, kila mmoja ana wakilishi wake. Wengine wapo mikoani, lakini wengine wako nje ya taifa hili. E Bwana, jinsi walivyo watu hawa, jinsi tulivyo katika nyumba yako hii e Bwana. E Bwana, tunaomba walio nyuma yetu, Mungu kawahudumie. Walio nyuma yetu e Bwana Mungu, tunaomba mkono wako uende pamoja nasi, uende pamoja nao popote pale walipo, hata wale walio mahospitalini. E Bwana, hawa walioko mahali hapa wanasimama katikati yao. E Bwana, na nguvu zako na malaika wako wa uponyaji, tunauona mkono wako ukikaa katika vitanda vile vya hospitali, lakini wengine wamekata tamaa, wamerudishwa majumbani. Jehova, tunauona mkono wako pale walipo, jinsi unavyoinua katika hali ya hatari, katika hali ya mauti. Tunaona e Bwana jinsi e Bwana unavyowahudumia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Karibu sasa Roho Mtakatifu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo uliachilia ukombozi wako. Tunaomba sasa utuhudumie tena e Bwana. Saa hii, saa hii e Bwana, tuone nguvu zako e Bwana. Tuone ukifungua macho yetu ya nyama yakapokee na kuona kile ambacho Bwana ulichokiamuru kwa ajili yetu. E Bwana, tunaweka mikono yetu juu ya masikio ya watu hao. Tunafungua mlango wa fahamu katika masikio yao. Tunapenyeza neno lako, tunaachilia neno lako e Bwana, na tunaachilia damu ya Yesu Kristo katika masikio ya watu hawa e Bwana.
Kila roho ya uziwi, Mungu tunasimama, tunasimama e Bwana, tunasimama na damu ya Yesu Kristo inayonena mema, damu ya Yesu Kristo inayolipa deni. Kila roho ya uziwi e Bwana, uziwi katika masikio yao, Jehova, neno lako sasa linakwenda kupita katikati yao. Roho ya ufahamu inapenya katikati yao e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaona watu hawa e Bwana, jinsi ambavyo umehudumia na kuwafungua. Asante Yesu. Karibu tena. Amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi tafadhali. Mshangilie Yesu kwa vigelegele, mshangilie Yesu kwa vifijo na nderemo. Mpigie Yesu, maana saa hii ni saa ya ukombozi kwako. Mshangilie Yesu tena kwa makofi mengi mengi, na wale mnaoweza kumshangilia kwa vigelegele, mpigie Bwana Yesu vifijo na nderemo, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Ushindi wako sasa. Amen. Karibu pesa.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Twakuinua. Hallelujah. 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 Mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, wewe mtakatifu, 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 ndilo jina lako Bwana. Wewe unaitwa mtakatifu, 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 mtakatifu. Wewe unaweza Bwana, unaweza, haleluya, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, hakuna gumu kwako wewe, unaweza, unaweza, e Bwana, e Bwana, unaweza. Haleluya Bwana, tunakuabudu kwa ukuu wako Bwana, tunakuabudu kwa fadhili zako nyingi Mfalme.
Wema wako haukomi maishani mwetu. Uaminifu wako ni vizazi na vizazi, e Bwana. Ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunainama mbele zako, ndio maana tunakuabudu Mungu mwenye uweza. Fadhili zako za milele Yawe, wewe usiyechunguzika Bwana, tunakuabudu Mungu wa milele na milele. Oh, oh, oh. Tunasema haleluya, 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 amen. Oh, haleluya, amen, haleluya, amen. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba
Fadhili zako zinazodumu milele yote.
e Bwana milele. El Shaddai,
El Shaddai,
haleluya, wewe ni mwema
muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Bwana, napenda kuimba
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
e Bwana milele. El Shaddai, El Shaddai, oh wewe.
El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Watu hutenda yaliyo mema, wakitazamia malipo mema, huwapendelea hao walio wao, lakini wewe Bwana si kama wao. Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda, upeo wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu, napenda kuimba haleluya, e Bwana milele. El Shaddai, El Shaddai, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, hufananishwi.
Jehova, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Na wewe ni Mungu katikati ya miungu, hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Umetamalaki, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu uko hai, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Asante kwa ajili ya rehema yako kuu na ya ajabu, na uaminifu wako unakaa vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu na sisi tu watu wako. Asante kwa ajili ya jioni ya leo, na asante kwa sababu unapenda kusema na mioyo yetu. Roho za watu hawa, e Bwana, Walioko hapa na wanaotusikia kwa njia ya redio na wanaotusikia kwa njia ya YouTube dunia nzima zina thamani kuu kuliko heshima na majina yetu. Kwa hivyo ninakusihi e Bwana, useme na kanisa lako waziwazi, uwahudumie watoto wako jioni ya leo, ulitume neno lako lisikurudie bure. Asante kwa sababu katika haya hatutaugusa utukufu wako. Nami ninakuomba na kukusihi hata kwa ajili ya hawa wanaonisikia na wanaotusikia wakiwa katika vitanda vyao na maumivu, wakiwa wagonjwa, wakiwa wana mateso ya kila namna, hawa wanaotoka kazini leo wamevunjika moyo na mambo magumu waliokutana nayo, hawa ambao wana madeni yaliyowafisha, wana fitina kazini, wana vikao vilivyofanya maamuzi mabaya juu yao. Ninaomba rehema, ninaomba wapiganie, uwatie moyo hawa ambao wana mahitaji makubwa ya ndani na ya nje. Roho Mtakatifu ukapate kuwahuisha na pendo lako la kimbingu na nguvu yako ya ajabu. Ninaliombea kanisa lako, nasi tunajificha damuni mwako hata sasa. Uwepo wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikapate kudhihirika katikati yetu. Libariki kanisa lako na wabariki watoto wako. Damu yako ya thamani katunenee mema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Na naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana praise team. Na mimi nawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni, jioni hii ya leo katika ibada ya Evening Glory. Tumsifu Yesu Kristo. Na ninawakaribisha wote kabisa mlioko hapa na wale wanaotusikia mahali mahali. Neema ya Mungu na uweza wa Jehova ukapate kutufunika na ukapate kusema na mioyo yetu. Kwanza kabisa naomba kutangaza mfululizo wa nakala. Tuna nakala ya 6 ya DVD yetu ya mafundisho katika semina hii, volume number 6, Theolojia ya Mateso. Theolojia ya Mateso, the Theology of Suffering. Na tafadhali ninaomba sana uweze kupata nakala, itakuwa pale kwenye mlango wa kanisa unapotoka. Halafu tuna nakala nyingine ya toleo namba 7 ya Jumapili ya juzi tarehe 26 mwezi wa 8 2018, wapendeni adui zenu na tendeni mema. Wapendeni adui zenu na tendeni mema. Nayo pia inapatikana pale nje kwenye mlango wa kanisa, ni kwa shilingi 5,000 tu, na utakuwa umepata kuweza kushare pamoja na wengine wanafamilia, lakini kuwa na library yako ya nyumbani na kuwapelekea ndugu jamaa na marafiki wale walioko mbali. Tuna mshiriki mwenzetu hapa ambaye pia anashughulika na mambo ya kina mama na wameandaa tamasha la kina mama litakalofanyika kule Golden Jubilee Towers PPF ghorofa namba 5, na tiketi ya kuingia kwenye hiyo semina ya wanawake ni shilingi 10,000. Wanawake wa mazingira mbalimbali, wafanyabiashara, wafanyakazi, wanawake wote. Kwa hiyo ni shilingi 10,000 ambayo itafanyika Golden Jubilee Tower PPF ghorofa namba 5 tarehe 8 Septemba 2018. Kwa hiyo pale nje hizi tiketi zinapatikana na unaweza ukanunua nakala ya kwako na ukajiandaa kushiriki. Na wamenialika pia kuwa mnenaji katika kongamano hilo ambalo tutashirikiana na baadhi ya wachungaji wachache kutoka Zimbabwe na kutoka Marekani. Kwa hivyo ninawakaribisha, na vitu kama hivi ni vya msingi sana wakati mwingine kwenye maisha yetu ya kawaida. Kuhudhuria training mbalimbali inafungua akili, na gharama yake ni ndogo sana, shilingi 10,000 itapatikana pale, zitakuwa zinapatikana pale kwenye mlango wa kanisa. Niombe radhi, jana jioni sikuweza kuja kufundisha, nilikuwa na kikao muhimu sana cha kichungaji, na namshukuru sana theolojia Emmanuel ambaye alifundisha hapa jana. Tumsifu Yesu Kristo. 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 Naomba sasa ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Waefeso. Waefeso ule mlango wa 4. Nitasoma mistari michache pale. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 24. Nitasoma mistari michache. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 24. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 24. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 24. Biblia inasema hivi: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama mataifa wanendavyo katika ubatili wa nia zao. Ubatili wa nia. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, naomba upige mstari hapo. Ubatili wa nia. Ubatili wa nia. Ubatili wa nia. Oh my God. Ubatili wa nia, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Na hilo pia nisaidie kupiga mstari hapo. Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, na kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenu zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu. Mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, roho ya nia zenu, mkavae utu mpya, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Na naomba usome tena pamoja nami kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 6. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 16, na Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka huko Misri, ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani? Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Amen. Na tutulie tuombe. Baba mtakatifu, mfalme wa wafalme, Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala, tazama mioyo yetu inajinyenyekesha sana na kuvunjika na kuanguka mbele za uso wako, ili wewe upate kuzidi sana, nami nikipungua mno, lakini wewe upate kuinuliwa sana. E Bwana, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Jina lako libarikiwe na uhimidiwe kwa ajili ya kanisa lako hata sasa, na kwa ajili ya watoto wako wanaotusikia, hawa walioko hapa, wanaotusikia kwa njia ya redio au kwa YouTube dunia nzima. Sema na mioyo yetu na roho zetu zinatamani kusikia kutoka kwako. Ulibariki neno lako, na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, tunazungumza juu ya neno la Mungu katika kitabu cha Biblia ambacho tumesoma na tukitanguliwa na kichwa kikubwa cha semina yetu kinachosema juu ya sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Na neno kuu ambalo tunalisimamia ni katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Biblia inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Bwana Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Na kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako, asema Bwana. The law of creation and life skills. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo tunaungana pia pamoja na wale tuliopata nafasi ya kushiriki asubuhi juu ya moja ya mambo ya msingi ambayo tunayaangalia katika Biblia. Tunapozungumza juu ya kuangamia, lakini pia tunapozungumza juu ya wakati mwingine kushindwa kuperform sawa sawa, tuna kanuni moja hapa ambayo tunaipata katika kitabu hiki cha Waefeso ambacho tumesoma mlango wa 4 juu ya kuvua na kuvaa, vua na uvae. Na jioni ya asubuhi tulizungumza juu ya vua na uvae kwamba you must be born again, lazima uzaliwe mara ya pili. Lakini hapa tunazungumza kidogo kwa reference ile ile ya asubuhi, na hapa tuna mambo kadha wa kadha ya kuangalia, ya kwamba kuna vitu ambavyo unataka kuvifanya kwenye maisha yako, lakini ni lazima uvue mambo fulani ili uishi katika ule wito wa ushindi, ama katika maombi au katika sifa kuimba, au katika maombi, au kuwa mhubiri, au kuwa mchungaji, au kuwa padri, au kuwa askofu, au kuwa mfanyabiashara, au kuwa msomi. Namna unavyotaka kuwa na ile karisma ulionayo haiwezi kutimia ndani yako mpaka umevua na kuvaa. Bwana asifiwe. Na kitabu hiki cha Waefeso kinasema mvue kwa habari ya mwenendo wenu wa zamani, mambo yale ambayo yaliwazuia, na wakati mwingine from the family ambayo yanatembea na maisha yenu. Hapa katika kitabu hiki cha Waefeso tunaangalia juu ya ubatili wa nia, ubatili wa nia, ubatili wa nia. Yaani una ubatili wa nia. Na hakuna kitu kibaya kama hicho kwenye maisha ya mwanadamu, ubatili wa nia. Alafu kuna ujinga uliomo ndani. Nasema mpate kuvua ubatili wa nia na ujinga unaokuwa ndani ya mtu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, ndani ya mtoto mdogo kuna ujinga uliofungwa ndani, na ule ujinga unaondolewa kwa viboko au kwa mapigo, kwa bakora. Sasa inatokana ni kwa kiasi gani ambacho huo ujinga umeachana nao. Tunapokwenda kujaribu kusoma, pia kwenda shule kusoma, tunasoma sana, lakini ni pamoja na kuondoa na elimu ya kufuta ujinga. Na Mwalimu Nyerere alitangaza juu ya maadui watatu, ni pamoja na umaskini, maradhi na ujinga. Kwa hiyo anaposema ujinga uliomo ndani yao au ujinga uliomo ndani yetu, lakini pia ubatili wa nia, kuna mambo makubwa ya msingi. Kwa hiyo ni lazima uvue, Biblia inasema, na uvae utu upya. Lazima. Nikodemu kama mwalimu wa sheria alienda kwa Yesu usiku na akamwambia, Bwana, nifanye nini niweze kuurithi uzima wa milele? Na Yesu akamwambia Nikodemu, inakupasa kuzaliwa mara ya pili. You must be born again. Sasa nimesoma katika kitabu hiki cha Gideon, kitabu cha Waamuzi, mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa mstari wa 11 mpaka wa 16. Na nataka kuzungumza kidogo mambo ya Gideon kama reference ya yale ambayo nataka kuzungumza jioni hii ya leo pamoja na moyo wako. Nazungumza juu ya vua na uvae. Na hapa tunataka kuangalia psychological fear of Gideon. Psychological fear of Gideon. Psychological fear of Gideon. Psychological phobia. Wataalamu wengine wa psychology wanazungumza fear ile inayokaa ndani hasa ya mtu kama phobia. Kwa hiyo ni psychological phobia of Gideon, hofu ya kisaikolojia iliyokuwa ndani ya Gideon. Na mimi nataka nizungumze na wewe taratibu. Unaweza ukaweza kuperform to the maximum na kufanya mambo makubwa duniani, lakini tatizo tulilonalo na linalotushika ni psychological fear. Tuna hofu za kisaikolojia ambazo wakati mwingine zinakaa katika maisha yetu. Moja ya kitabu ambacho nimesema nimekisoma vizuri sana ni kitabu cha alichoandika Dr. Mengi kinachoitwa au chenye title inayoitwa I Can, I Must and I Will. Na yeye ameandika akasema, hii I can, I must, I will kwake ni kama kauli mbiu iliyomfikisha hapo alipo economically. Na unajua tunachambua mambo ya religious economy katika mafundisho yetu haya kimsingi, mambo ya msingi sana tunataka kuangalia, no matter namna ambavyo unaweza ukaelewa, lakini ni maneno ambayo anasema yamemsaidia kwamba anaposema ninaweza, ni lazima na nitafanya. Lakini jioni hii nataka kuzungumza juu ya maisha ya Gideon. Kama asubuhi nilivyosema juu ya kauli mbiu ambayo mimi imenifaa sana ya msomi mmoja, mwandishi wa kitabu kinachoitwa The Law of Success ambaye anaitwa Napoleon Hill. Kwenye kitabu chake cha The Law of Success ameandika hivi: you were born to win, but to be a winner you must plan to win, prepare to win and accept to win and expect to win. Na anasema umezaliwa kushinda na sisi ni washindaji, lakini kuwa mshindaji, umezaliwa kushinda, lakini kuwa mshindi au kuwa mshindaji ni lazima upange kushinda, lakini ujiandae kushinda na utazamie kushinda. Tumezaliwa kuwa washindi, lakini ili kuwa mshindi ni lazima upange kushinda, ujiandae kushinda na utazamie kushinda. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kuzungumza namna ambavyo Gideon, namna alivyozaliwa, alizaliwa kama mshindi asiyejijua. Na wasiwasi wangu ni kwamba angeweza akafa pia bila kujijua juu ya ushindi ulioko ndani yake. Angeweza akafa bila kujijua ya kwamba yeye ni mshindi kwa kiasi gani. Na Biblia inasema Wamidiani walipokuja wakaipiga nchi ya Israeli na wakazuia vitu vyote ambavyo ni vyakula na nini na kuteka nyara na kuwachukua watu mateka. Gideon alikuwa ni kijana mdogo, na siku hiyo akawa anapepeta ngano katika shinikizo, na alikuwa pangoni akipepeta ngano ili kuificha mbali na Wamidiani, akiwa na hofu kubwa kwa sababu hana tumaini ya kile ambacho anaweza akakifanya. Biblia ninayosoma inaniambia malaika wa Bwana akamwendea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Na Gideon akamwambia, Bwana yuko pamoja nami kwa namna gani? Mbona ametuacha? Baba zetu walituhadithia kwamba Mungu ni mwenye uwezo, lakini leo hatumuoni huyo Mungu na uwezo ambao tuliambiwa. Lakini si hivyo peke yake. Biblia ninayosoma inaniambia Gideon akamwambia malaika, mimi ni mdogo sana katika nyumba ya baba yangu na kanisa na familia yetu au kabila letu la Manase. Kwanza familia yetu ndio masikini tena sana katika kabila la Manase, na kabila la Manase ndio walio wadogo kabisa wa kudharauliwa katika taifa la Israeli. Kwa hiyo katika historia yangu ya kuzaliwa, I'm nothing, si kitu. Malaika wa Bwana akamwambia, enenda kwa uwezo wako huu, maana utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja, na mimi nitakuwa pamoja nawe bila shaka. Ukumbuke katika kitabu cha Waefeso tumezungumza juu ya ubatili wa nia na ujinga ulioko ndani ya mtu. Mbingu zina understand, mbingu zinauelewa. Kama Biblia inavyosema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo mbingu zinajua ya kwamba kuna mema na matumaini katika maisha yako ya kawaida, lakini ubatili wa nia unakuwa ndani ya mtu na ujinga unakuwa ndani ya mtu. Sasa nataka kuzungumza nini hapa jioni ya leo? Nataka kuzungumza na akina Gideon wachache ambao Mungu amewawekea vitu ndani yao, lakini hawajijui uwezo ulioko ndani, na kama wanajijua, ujinga na ubatili wa nia umewafanya kuwa walemavu wa kifikra. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na ulemavu wa kifikra unaokuwa ndani ya mtu ndio unaosababisha matatizo ya nje yanayoonekana. Ukishakuwa mlemavu wa kifikra, mlemavu wa kifikra, ukishakuwa mlemavu wa kifikra, yale mambo mengine ya nje, matokeo ya nje yatadhihirika. Na huu ni ubatili wa nia, ubatili wa nia pamoja na ujinga uliomo ndani ya mtu. Kwa hiyo lazima kuvua na kuvaa. Bwana asifiwe. Kuvua jambo fulani kwenye maisha yako ambalo wakati mwingine lina historia ya familia yako. Most of people wanakwama kwa sababu ya mambo ambayo Yamekuwa caused wakati mwingine na historia ya familia yao. Inaweza ikawa nzuri ikakupandisha, inaweza ikawa mbaya ikakuput down na ukawa down. Maisha ya Gideon, it was bad. Kuna watu wengine wanaweza wakawa na familia nzuri. Kwa mfano, mtoto wa Daudi aliitwa Suleiman, alipokea ufalme kutoka kwa baba yake. Hawa walikuwa na a very nice history. Baba yake mwenyewe alikuwa amekusanya dhahabu na chuma na almasi na vitu vya thamani kwa ajili ya kujenga hekalu. Alijikuta amezaliwa katika nyumba ya Daudi ambayo ilikuwa well planned, ilikuwa na plani inayofaa. Na ndio maana Solomon akapick to the maximum, kwa sababu aliingia kwenye family business. Kulikuwa kuna mwanzo au source ambayo ni very positive. If kama kwako Mungu amekupa neema kama Suleimani, tunatazamia ufike mahali. Lakini ubatili wa nia still ulikuwa ndani ya Suleimani. Alikuwa na a very nice foundation, lakini ubatili wa nia pamoja na ujinga uliomo ndani yake, alioa wanawake wa mataifa mengine, aliabudu sanamu, katika watu waliofanya ufuska na kufa na kupotea, pamoja na kujaliwa hekima kutoka kwa Mungu ni pamoja na Suleiman, na ile foundation ikawa nothing. Na mwisho akamaliza maisha yake yote kwa kusema kila kitu ubatili, ubatili mtupu na kujilisha upepo, mambo yote ubatili. Amevurugwa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Amevurugwa. Maisha yake hakumalizia mahali pazuri. Alijenga mahali pa juu, alioa wanawake wa Kimoabu wakaugeuza moyo wake, pamoja na kwamba alikuwa na a very nice foundation. Na mimi nataka ni challenge every person, kila mtu aliyeko hapa, ama umetokea nyumba kama ya Suleiman kule kwa Daudi, it is okay, it is well, it is well. Lakini pia ubatili wa nia unaweza ukakutoa kwenye malengo. Lakini mimi leo nazungumza main character ni familia inayofanana na Gideon. Na familia inayofanana na Gideon ni hii ambayo ina a very bad history, ina historia mbaya, na there is no any foundation. Hakuna msingi wowote ambao unasema nasimama katika huu hapa. Kila mahali ambako pako pamebomoka. Anamwambia Gideon, malaika Gideon anamwambia malaika, unaniita shujaa from where? Katika nyumba yangu mimi ni mdogo. Kwa hiyo uzawa wangu, namna nilivyozaliwa, mimi ni last born. Na kwetu kwa namna ya tamaduni na desturi zetu, mimi siwezi kupanga juu ya wakubwa zangu, siwezi kuzungumza jambo lolote kwa wakubwa zangu. Lakini pia katika huo udogo, familia yetu ndio maskini sana katika familia hiyo ya kabila la Manase, na kabila la Manase ndio dogo zaidi katika taifa la Israeli. Na inakuja maswali how, where, when. Hayo mambo ambayo yanaweza katokea katika maisha yangu. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mwambie jirani yako, vua na uvae. Mwambie vua na uvae. Sasa nazungumza juu ya psychological fear of Gideon. Psychological phobia of Gideon. Hofu ya kisaikolojia ya Gideon. Hofu ya kisaikolojia ambayo ndiyo imefunga mioyo ya watu katika kufanya mambo makubwa duniani. Na kuna hofu mbalimbali ambazo mtu anasema I can't, lakini mengi akasema I can. Haleluya. Hebu punga mkono wako tena pamoja nami. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema tumezaliwa kuwa washindi. Na ili kuwa mshindi ni lazima upange. Lazima ujiandae kuwa mshindi. Lazima utarajie kuwa mshindi. Kwa hiyo hata nikikuamsha asubuhi, usiniambie nabangaiza maisha. Umetoka kazini, habari za huko, nimetoka kijiweni. Wewe usiseme umetoka kijiweni, nimetoka kazini. Hata kama nilikuwa nauza udongo wa kina mama wajawazito, Mungu abariki, waendelee kupata mimba za kutosha wale udongo. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana vigelegele vinavyoeleweka vya shangwe. Haleluya. Yaani hata kama nimetoka pale Kariokoo nauza udongo wa kina mama wajawazito, useme kijiweni, sema nimetoka kazini na it is well. Na mwambie jirani yako it is well.
Haleluya! Hebu inua mkono wako mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Kwanza kuondoka na kuvua psychological fear ambayo ndio imewashika watu. Gideon anakutana na malaika, lakini kitu cha kwanza anaanza kuleta hiyo psychological fear. Anaanza kumwambia malaika, mimi sintaweza, mimi ni mdogo katika jamaa yangu, jamaa yangu ndio maskini sana, kabila langu ndio dogo katika taifa la Israeli, kwa sababu ya historia ya kule alikozaliwa, namna ambavyo ilijenga hoja ya hofu ndani yake. Na ndiyo maana Mungu alipokutana na Musa ili amtumie, akamwambia lazima uvue na uvae jambo fulani katika maisha yako. Hiyo hofu ya viatu vya Wamisri na tabia za Kimisri na hofu uliyokuja nayo ya kesi ya mauaji, lazima uvue hiyo psychological fear iliyokufukuza kwa Misri, iliyokufukuza kwa Farao, na uvae kitu kingine. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Biblia ninayosoma inaniambia Gideon akasikia yale maneno ambayo malaika anamwambia. Hauna tofauti na wewe unayenisikia katika sauti hii. Kama ukisikia, there is something ambayo lazima itokee kwenye maisha yako. Na mimi nataka nikuambie, ni lazima uvue psychological fear ambayo umetembea nayo kwa muda mrefu. Haijalishi historia ya maisha yako, haijalishi kule kwenu namna ukigeuka ukiangalia mambo ambayo unayaona huko ya maruweruwe, lakini from this day acha jambo jipya litokee. Washindi wangempigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah! Psychological phobia, hofu ya kisaikolojia ambayo inakaa ndani ya mtu. Mungu anaona vingine, lakini ni hofu, ubatili wa nia, ha? Ubatili wa nia umekung'ang'ania na unakwambia hauwezi wewe tena, kwa sasa umeshazeeka kwa kweli, kubaliana tu na hali walivyokusumbua tena wewe basi. Hakuna cha basi mpaka dakika moja kabla roho yako haijasimama bado tunatangaza mabadiliko. Haya ya. Sekunde moja kabla hawajakupeleka mochwari, bado una uwezo wa kufanya kitu kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa nini ninyi hamjaenda kwenye matanga? Mimi ndio mchungaji ambaye ninahudhuria matanga mengi na ninavunja matanga na vikao vya matanga. Na moja ya ajenda iliyopo kwenye kikao cha matanga, wosia wa marehemu. Oh, dakika moja kabla hajafunga macho, alipokuwa anamalizia kumlisha uji marehemu, alisema hivi, very effective, nyumba ya Masaki fulani. Unafanya mchezo nini? Bado tunaweza kufanya hivi. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Yaani hata kama tayari umeshaambiwa oksijeni imekatwa na kwikwi kwikwi inapanda ya roho kutoka, bado una uwezo wa kufanya kazi. Sembuse ni leo umetoka nyumbani kwako kwa miguu yako mwenyewe mpaka hapa, nakwambia lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa? Nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie bado nimo kwa jina la Yesu. Navua kila aina ya hofu, hofu ya kusemewa, hofu ya kunenewa, hofu ya kila namna ambayo unatengenezewa na wanadamu, unatengenezewa na familia, unatengenezewa na mazingira. Hiyo hofu tunaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi ambao wanasema ninaondoa hiyo hofu? Mai, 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 mai. Inua mkono wako, piga Yesu asikie, piga vigelegele. Hallelujah! Yes. I can, I must, I will. Hallelujah. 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 Ndani yako lazima uwe na vitu ambavyo unasema kwa kweli huu msimamo wangu mimi ndio huu hapa. Wasikubabaishe wanadamu. Yaani wafanye wafanyavyo, Mungu wako ni mkuu kuliko wanadamu. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Jehova vigelegele. Mungu wako yupo. Hallelujah. Pigie tena Yesu makofi ya shangwe. Hallelujah. Asikujengee mtu phobia. Don't allow any person to silence your personality.
Don't allow. Wala family history, historia ya familia yako isikusilence. Kuna watu ambao wana bad history na kila wakitaka kufanya nasema hata shangazi yako hakuweza. Mimi nawaambia tulikuwa tuna shida kubwa ya nyumba katika balaa ya familia yetu na laana iliyokuwepo, hawajengi nyumba. Yaani kulikuwa hakuna nyumba, si kwa, yani si ukoo. Hawajengi, hawawezi kujenga, laana ya kutokujenga nyumba. Sijui walikuwa na roho ya ukihindi ya kupanga nyumba maisha ya I don't. Sasa mwaka wa 96 97 nikatoka Arusha, kafika nyumbani nikamwambia mama, kwa na kijumba cha udongo cha hovyo kibovu kimeshikiliwa namna hii. Nikamwambia mama, nabomoa hii nyumba hapa nijenge nyumba nyingine. Psychological phobia. Mama akaniambia, ilikuwa ni ya udongo ya miti. Mama akaniambia, tutatafuta matofali matofali ya udongo tujenge nyumba ya room mbili tu, au tunafanya nini? Naambia mama, hapana, mambo ya udongo tena sasa hivi hapana. Tunataka kujenga a very executive house block. Mama akarudi nyuma kwanza kwa hofu, akaniambia kwa lugha ya Kimarangu, kile lema uyo na wasauyo nyo erima. Yaani kilimshinda babu yako na baba yako, wewe ndio utaweza? Akaniambia umepima malaria wiki hii? Maana lazima tuhakikishe afya yako ya ubongo. Unachenyi kwa nudhu wewe ngira na wandu wadhuwe. No, umepima malaria? Nikamwambia mama, inawezekana, nyakati zimebadilika. Lakini ndani yake anambia ote ote. Mwanangu, yote hapo. Hizo nyumba za fahari ziache. Tujaribu tu hichi ambacho tunakiweza. Yaani still ananiambia tunachokiweza bado ni udongo. Nikamwambia mimi sirudi kwenye matope. Nimetoka kwenye udongo, Bwana ameniinua kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo. Haya makofi hayatoshi. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Kwa hiyo ndani yake kulikuwa na psychological fear, psychological phobia ya kwamba hapa nyumbani hapata kaa pawezekane kwa habari ya nyumba nzuri, executive house au nyumba ya kisasa. Tena nikamwambia mama, tunataka kuchora na ramani. Akasema ote kule monoko kujenge chai basi. Yaani unajua maana yake ni hii kwamba jenga kama basi, kama kaburi, hamna ramani huku chumba huku. Nikamwambia mama hapana. Tukalumbana, kikao cha familia kikavunjika kwa mara ya kwanza. Kwa nini? Ni kuondoa hiyo psychological phobia ya umaskini ndani ya mtu, kwamba inawezekana kuchange maisha haya. Nikaondoka, nilikuwa nakaa Arusha, tukaenda wiki ya kwanza, ya pili nikarudi tena, tunagombana vibaya, wote wote kule, acha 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 acha, acha, hapana hapana, wote cha oi, wote kule munoko cha shachima. Yaani haelewi kwamba wakati umebadilika. Lakini wakati ananikatalia mimi fedha nimesave benki ya kujenga hiyo nyumba from foundation mpaka inaisha bila kusimama. Alipokuja kunikubalia baadaye tena mpaka na kutoa rushwa ya vitenge na kukaa na mzee, vikao vya kubembeleza. Yaani umaskini kuutimua, pana shughuli kubwa sana. Niacheni nihubiri jamani, haitoshi asubuhi wala jioni, pana shughuli kubwa. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Piga makofi ya shangwe. Lazima ukasirike. Umaskini uko kama mbwa mwoga. Umaskini uko kama mbwa. Mbwa unamfukuza anakimbia, alafu ukirudi na nyenyenyenye. Mimi nakwambia ukikurudia pambana nao, ukishautimua nenda nao, ukiufuatilia nenda nao. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Pigie Jehova makofi ya shangwe, pigie tena vigelegele. Haleluya! Sasa tukaanza kubembelezana kwanza na wazee. Mzee unakaa naye anakuambia hapana, hiyo haiwezekani. Naambia mzee, inawezekana. Ukienda kwa mama resistance, lakini baadaye ahimidiwe Bwana, Mungu wangu alishinda. Haleluya. Nikaanza ujenzi wa nyumba mwaka wa 96, 97. Nikaanza ujenzi wa nyumba kutoka kwenye foundation mpaka kulala kwenye nyumba ni miezi 3. Wanashangaa. Siku namwambia mama, ufunguo wako hapo, nyumba iko hapo. Mama wako mtu.
Anjipa anjichi aruoko mtonga. Yesu, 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 Yesu. Yaani mama anaona kama akilala asubuhi akiamka anaamkia mochwari. Haamini kwamba ndio nyumbani kwake. Sijui kama tunaelewana sawa sawa hapa. Nazungumza juu ya psychological phobia. Anasema nakufa. Anko koruoko mndumi, anko wandu mndumi. Yani mahangaiko hivi. Sasa nikajema sema nyumba anaiona bado anaamini sio ya kwake. Mara aseme kuna watu watakuja kumfukuza, mara aamini kwamba akilala akiamka asubuhi amekufa. That is the phobia. Kuna phobia hapa Afrika mpaka hata kujenga kwenu unaogopa kwamba ukijenga tu wamekuroga. Subutu, anza kufanya mambo leo kwa jina la Yesu Kristo. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa. Hafi mtu hapa. Kama ni kijijini kwenu, wapelekea habari ya kwamba Jehova anaweza, Bwana anaweza. Piga makofi Yesu asikie. Kuna wengine mna psychological fear hapa za bosi wako akija wengine hata magari mngeweza tembelea, usubutu niende nalo kazini. Hey, wanavyoniona pale palivyo na majungu na kazi yangu naipenda. Nakwambia hauna maisha mengine kwenye friji, my dear friend. Nakwambia uwazi kabisa. Kama ni wakati wa kutengeneza wa kutembea na V8, panda nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wewe usihangaike kusema wewe umesoma, Mungu amekupa miaka 70 kama ukiwa na nguvu. Hapo umekoswakoswa na matakataka yote ya dunia hii. Ukiishi miaka 70, limitation of your time all over the world. Leo umefungia vitu vya fahari ndani, una psychological phobia yako, watanionaje? Ngoja tuende tufanane fanane. Hakuna, wabadilishie suti, wabadilishie kiatu, wafanyie mambo yanayoeleweka. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa. Maisha ambayo umepewa hayarudi mara ya pili, ni maisha ya ticket ya return, ya go, na hakuna return. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga makofi ya shangwe. Hallelujah. Don't mind if you have that ability. If you have that ability, don't mind about psychological fear. Kama una hiyo nguvu ya kufanya fanya. Hivi wako wapi watu wachache hapa? Hebu nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu. Waambie kama una uwezo wa kufanya fanya. Kama una uwezo wa kufanya fanya. Hawa wanadamu hawatakaa wakubaliane na wewe, hawatakaa wakupongeze, hawatakaa wafikirie mema juu yako. Wao watawaza mabaya, lakini songa mbele. Nasema tena songa mbele. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Kwa hiyo nikajenga ile nyumba. Mama akakaa huko wiki nzima hajafa. Wiki ya pili hajafa. Mwezi hajafa. Leo ni miaka tangu 1996 mpaka leo ni miaka inaenda 20 na kitu. Baba yangu akakaa kwenye hiyo nyumba miaka 16, miaka 18 akafariki. Kwa nini? Nikaja siku moja nikamuuliza mama, huyu namo kangia yu kabisa. Namuuliza, uko vizuri? Anasema vibaya mno. Kwa nini nataka kuzungumza hivi? Unaweza ukaona namna ambavyo psychological fear, psychological phobia ndiyo iliyo na shida katika maisha ya mwanadamu. Ijapokuwa ability na God provision, divine provision, uwezo wa kimbingu wa kukuwezesha uko pale, lakini how unaweza kuvua? Na asubuhi ya leo, jioni hii ya leo, nachokitamani ni kipande kwenye maisha yako, vua hilo lihofu kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaosema navua hilo lihofu kwa damu ya Yesu? Kwenye kazi yako navua, kwenye mindset yako navua, vua kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye akili yako acha uvue, kwenye familia acha uvue, kwenye mindset yako acha uvue. Kila psychological phobia, lihofu la kisaikolojia ambalo unatembea nalo, vua, piga makofi ya shangwe. Hallelujah! Biblia inasema hivi, Gideon alipogundua na aliposikia lile hofu la kisaikolojia likaanza kumwacha. Ni kama aina ya pepo eti.
Unafikiri ni hofu la kisaikolojia ni kama aina ya pepo linazuia uwezo. Unaweza kukutana na mtu anakuambia unataka kujenga gorofa? Gorofa bei ya nondo umeshaulizia? Nondo hapana, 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 jenga tu ya kawaida hapa chini. Ya kawaida ya nini? Tunampandia Mungu huko karibu na mbingu huko tunakokwenda. Hatuna mpango wa kujenga ya chini. Ya kazi gani? Yaani usije ukakaa mahali wewe unaangalia hili mtu anafia. Mtu anakuja unamwambia maono uliona. Hapana, hapana. Yote hiyo haiwezekani kabisa. Kama hivyo ungefanya tu kidogo kidogo na vitu vya kawaida hivyo. Hapana, hivyo acha, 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 acha. Hata miaka 100 na hali ya nchi ya sasa, nakwambia haturudishi na hali ya nchi, tunakwenda na hali ya mbingu. Namna mbingu zinavyokwenda ndivyo tunavyokwenda. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya! Lakini sio kuzungumza mambo ambayo yanakurudisha nyuma. Gideon alisema mimi ni mdogo katika nyumba yangu na familia yetu ndio maskini katika jamaa ya Manase, na Manase ndio wadogo katika taifa la Israeli. Bwana akamwambia nitakuwa pamoja nawe bila shaka, enenda kwa uwezo huu ulio nao. Na mimi ninawaambia Bwana atakuwa pamoja nawe bila shaka, enenda na uwezo ulio nao. Ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Biblia inasema Gideon akaliongoza taifa. My God, my Lord. Alikuwa na phobia ya kumwambia kaka yake na dada yake jambo kwamba mimi siwezi kumwambia kaka yangu na dada yangu kitu wakanisikia kwa sababu mimi ni mdogo. Alikuwa na hofu ya kuzaliwa akiwa mdogo. Alikuwa na hofu ya kabila lake. Kumbe analiongoza sio dada yake na kaka yake wanaonyang'anyana mahindi ya kukaanga hapo jikoni na kunyang'anyana ngararimu na kutafuta kiburu na kutafuta jinimbu ya Wasukuma na jinumbu ya Wasukuma pamoja na jinu, na mihogo ya Wasukuma na kuangalia juu ya makande ya Wasambaa na Wapare wanaoziita pure. Sio wale wanaonyang'anyana pale jikoni, lakini kumbe ndani yake ana uwezo, ability ya kifalme, ability ya kuwa president, sio ya kuongoza miaka 10 kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 40. My God, my Lord, my, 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 my. Gideon akavua hilo lisaikolojia ambalo alikuwa anatembea nalo la hofu, akavaa uwezo wa kuongoza sio familia, sio kabila, sio jamaa, taifa. Na sio wiki moja, sio miaka 5, sio miaka 10, miaka 40. Taifa likawa na discipline. Ayayayayayayaya. Kama kuna watu ambao wanasema ndani yangu kuna uwezo, wako wapi washindi wanaosema ndani yangu kuna uwezo, ndani yangu kuna uwezo? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie ndani yangu kuna uwezo. Mwambie tena, unajua unatoa unabii, mifupa yako inasikia, nyama zinasikia, mishipa ya akili inasikia, mindset yako inasikia, mapepo yanasikia, adui zako wanasikia, ndani yako una uwezo. Yes I can, yes I can. Nisaidie kuwapiga watu wanne watano, waambie yes I can, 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 yes I can. Kama kuna mambo ambayo yalinizuia, kila aina psychological fear navua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea ujasiri wa kimbingu, pokea ujasiri wa kimbingu, pokea ujasiri wa kimbingu. Halafu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Gideon akaliongoza taifa miaka 40. Ni utimilifu. Miaka 40 ni utimilifu. Kuna namba za mbingu ambazo ni za utimilifu na utawala, na 40 ni moja ya namba ya kimbingu. Ninasimama kwenye madhabahu hii na waambia maono yako yatatimia katika utimilifu wake kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi wanaopokea jioni ya leo? Nasema maono yako yatatimia katika utimilifu wake. Maono yako yatatimia kwenye utimilifu wake. Kwa watoto wako itatimia, kwenye familia yako itatimia, kwenye kazi ya mikono yako itatimia. Wako wapi akina Gideon hapa ambao wanasema I have to change my mindset?
Lazima nibadilishe mindset yangu. Pale ambapo nilikuwa nafikiri ya kwamba mimi ni dhaifu, tangu sasa Biblia inasema aliye mnyonge aseme ana nguvu, aliye mgonjwa aseme ana uwezo, aliye masikini aseme mimi ni tajiri. Pigia Jehova vigelegele, pigia tena Yesu asikie. Haleluya! Oh, unaweza, unaweza, unaweza. Wako wapi akina Gideon wa leo? Wako wapi akina Gideon hapa ambao wanasema I can change my mindset. Nataka kubadilisha mtazamo wangu, nabadilisha mindset yangu jioni ya leo. Piga Yesu makofi ya shangwe, piga Yesu asikie tena. Haya ya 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 ya. Kama Gideoni aliongoza taifa miaka 40, kama aliendesha utawala, na mimi ninasimama kwenye maisha, kwenye madhabahu hii, yale yote aliyokuwa yanakutisha tangu leo wewe hutayaogopa, lakini my God, yale mambo yaliyokuwa yanakutisha yatakuogopa wewe. Wako wapi watu ambao wanasema tangu leo na kuvalisha roho ya ujasiri ya mali? Pokea tena ujasiri wa mali, pokea tena ujasiri. Wako wapi majasiri wanaosimama na roho ya ujasiri? Wangepiga makofi ya shangwe. You will never die, you will never die. Haya ya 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 ya. Pigia Yehova vigelegele vinavyoeleweka. Na waambia tangu leo, yawe ni magonjwa, acha kuogope wewe. Wawe ni watesi uliokuwa unawaogopa, tangu leo wataanza kukuogopa wewe. Wako wapi hapa watu wanaonielewa sawa sawa? Kama kuna mambo makubwa, mazito, magumu uliokuwa unayaogopa, hata kama ni ramani ya nyumba, hata kama ni kuestablish company, hata kama ni capital ya mtaji, nasimama kwenye madhabahu hii nasema nenda kwa uwezo wako huu, nenda kwa uwezo wako huu, nenda kwa uwezo. Haya ya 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 ya. Wako wapi watu wanaosema naenda? Waage watu ulionao hapo jirani yako, watu wawili watatu, waage. Waambie naondoka, naondoka. Waambie naondoka kwenye hofu, kwenye pango ninaondoka, kwenye mashaka yangu ninaondoka, kwenye mateso yangu ninaondoka, kwenye masumbufu ya moyo wangu naondoka, sintabakia pale pale. Bartolomayo alikuwa akiomba kila siku, anakaa hapo anaomba, lakini aliposikia sauti ya mwana wa Adamu aliinuka akamwambia, nataka kuona, nataka kuondoka. Waliokuwa wanamuona anaombaomba walimuona na macho yake ni mzima, anatembea. Na mimi nataka nikwambie, wale waliokuona chini watakuona juu, pokea. Watakuona tena juu, pokea. Piga makofi ya shangwe. Haleluya! Come on. Hapo watu wamekudharau, wanakaa kabisa kukung'onga. Hey, hey. Ha! Watakushangaa kesho yako. You are tomorrow, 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 you are tomorrow. Kesho yako ni ya tofauti, kesho yako ni ya tofauti, kesho yako ina nguvu mno, haitazuiliwa na tabia za familia. Kesho yako ina nguvu sana, haitazuiliwa na tatizo la kabila. Kesho yako ina nguvu sana, haitazuiliwa na ujinga na nia za ubatili kwenye moyo wako. Kesho yako Gideon ni mfalme wa nchi, ni mfalme wa nchi, ni mfalme wa nchi. Wako wapi watawala na wafalme? Wangepiga makofi ya shangwe, wangempigia Jehova. Haleluya! Hautabaki kama ulivyo. Wako wapi watu wanaosema sitabaki kama nilivyo? Umetembea na lihofu, na mimi nimetumwa kwa neno la Bwana kama malaika wako jioni ya leo. Hilo lihofu siliachi, nyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Hilo lihofu nalivua. Wako wapi watu wanaosema navua hofu navaa ujasiri, navua hofu navaa ujasiri, navua hofu navaa ujasiri, naondoa kushindwa, naweka uweza, navaa uweza wa Bwana. Nami nakuvalisha uweza wa Jehova, nami nakuvalisha uweza wa Bwana, nami nakuvalisha ujasiri. Nenda kwa uwezo wako huu na Bwana atakuwa pamoja nawe. Wanaopokea tena kwa vigelegele, kwa shangwe. Haleluya!
Amen. We are going to pray. Na tunataka kupambana na hofu tu leo. Mahofu ambayo yamekaa kama yale ya mama yangu, yaache ya kutoke kwa jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kihivyo. Sio mtu wa kushindwa maisha. Sio mtu wa kushindwa kufanya ile project ambayo unataka kufanya. Wewe sio hivyo. Nakataa kwa jina la Yesu. Wewe sio wa hivyo. Ai, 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 ai. Nataka nisimama kwa miguu yako. Nataka niombe na watu wachache hapa, waje hapa mbele kwa haraka, ambao wanasema wamepambana na ma psychological phobia kwenye maisha yao. Wangeshafanya vitu vingi tu, lakini hofu la kisaikolojia kila mara, hautaweza, haitawezekana, haitawezekana, ugonjwa huu hautapona, hey, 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 hey. Limkwara la kuzimu linalozuia karisma, kipawa, uwezo ulionao. Don't worry. Mungu wako ni mkuu na Mungu wako anaweza. Nataka niombe pamoja nawe jioni ya leo. Njoo hapa mbele. Nataka niombe pamoja nawe, wale wanaotusikia kwa njia ya radio au wanaotusikia kwa njia ya television, kwa imani kabisa uungane pamoja nasi, ushike radio yako. Kama ni kwenye television au kwenye YouTube, unaweza ukashika television yako, wale walioko mataifa mbalimbali duniani, na usali pamoja nasi katika sala hii. Inua mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Wewe ni Mungu wa ajabu. Ninakuinamia na kukusujudia. Asante kwa rehema hii ya ajabu, kwamba niko kama nilivyo, na ni rehema yako e Bwana. Asante kwa pendo lako Mungu unayeniwazia mawazo ya amani, ili kunipa mema na matumaini katika siku zangu za mwisho. Ninaanguka mbele za uso wako, ninaomba rehema e Bwana. Tangu leo, roho ya hofu iliyokuwa inashikilia maono yangu na maisha yangu, ninavunja tangu leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kifungo, roho ya hofu, toeka ndani yangu, achia maisha yangu tangu leo. Psychological phobia, hofu ya kisaikolojia ambayo imezuia maisha yangu, mipango yangu, maono yangu, kazi zangu, kila maneno ya hofu ambayo nimewahi kunenewa au nimewahi kuambiwa au nimewahi kusemewa, ninasimama hivi leo sawa sawa na neno lako, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo, maroho ya mauti, manguvu ya giza, roho za uharibifu, achia maisha yangu. Ninavua hofu ambaye nimeirithi, hofu ya Kitanzania, hofu ya Kiafrika, hofu ya uzawa, hofu ya asili, psychological phobia, toka kwenye nyama, toka kwenye mishipa, toka kwenye mifupa, toka kwenye akili zangu, achia moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa hofu zote, nakataa hofu zote kwa damu ya Yesu. Najivika ujasiri, najivika uweza, najivika kusonga mbele, najivika kuendelea mbele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila hofu achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Natangaza tangu leo, mimi ni mjasiri ya mali kwa damu ya Yesu. Najivika ujasiri wa kufanya mambo kwa mkono ulio hodari kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako, omba, ng'ang'ana na Jehova kwa dakika hizi chache. Mwambie Bwana Yesu neno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, roho yangu inakuabudu, nafsi yangu inakuenzi. E Bwana, umetamalaki, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu wa ajabu. Baba, asante kwa sababu jioni ya leo umesema na mioyo yetu, umesema na kanisa lako e Bwana. Baba, tunakataa Kila aina ya psychological fear, psychological phobia ambayo imetembea kwenye maisha yetu, imezuia destiny zetu kwa muda mrefu. Yale mambo ambayo tunayaweza, shetani ametuambia mara zote hatutaweza. Maisha yetu, historia yetu imetuonyesha kwamba haitaweza. Baba, ninasimama mbele za uso wako, ninavunja vifungo na nira, roho za laana, maagano ya kipepo, nguvu za giza ninazivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nang'oa mapando ya kila namna, maagano ya kipepo, hekima ya kuzimu, maarifa yote ya giza, kila mamlaka za giza Baba tunazivunja, tunavua kila aina ya phobia, kila aina ya hofu ambayo imekaa katikati ya watu hawa, tunavua, tunavua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunavua kuanzia utosini mpaka wayo wa miguu, tunavua kwa damu ya Yesu, tunavua kwa damu ya Yesu, tunavua. Jitenge na nafsi hii, jitenge na roho hii, jitenge na mwili huu, jitenge nami, jitenge nasi, jitenge na wadada hawa, jitenge, jitenge, jivue adui, toka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Roho ya hofu ondoka, achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia na watoto wetu, achia kazi ya mikono yetu, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu inenayo mema, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, uwabariki watoto wako na uwafiche damuni mwako. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, uwabariki watoto wako jioni ya leo, jambo jipya likatokee, na uwafunike na uso wako, uende pamoja na kanisa lako. Acha ijulikane jioni ya leo ya kwamba umewakomboa watoto wako, umewakomboa kifikra, e Bwana, umewakomboa katika fikra zao. Natangaza mental liberation, natangaza mental liberation, natangaza mental liberation, ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kifikra kwa damu ya Yesu. Bwana, uwabariki watoto wako waingiapo na uwabariki watokapo. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Washike na mkono wako ulio hai na uweza wako wa kimbingu, e Bwana, ukapate kuonekana. Unaishi, unamiliki na kutawala katikati ya miungu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Bwana, uwabariki waingiapo. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema, uwezo wako wa kimbingu ukapate kuonekana. Wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu unamiliki, wewe ni Mungu unatawala. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako tangu sasa na hata milele. Baba, ninaomba usikubali dhabihu na sadaka zetu. Utubariki jioni ya leo tunapoondoka hapa. Ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, utupe amani. Ubariki kazi ya mikono yetu, ubariki njia zetu na mapito yetu yote. Bwana, uwabariki watoto wako tangu sasa na daima. Wote tuseme amen. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo. Damu ya Yesu ikakunenee mema kinyume cha mabaya yote. Neema ya Mungu na uso wa Mungu uende pamoja nawe. Mungu aende kama alivyokwenda na Gideon, aende pamoja nawe. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Wapendwa, naomba uchukue sadaka yako nzuri sana jioni ya leo. Sadaka ambayo unamwambia Mungu, katika ibada hii nilitoa na sadaka yangu kutoka moyoni mwangu ya kuniondoa kwenye psychological phobia, kuniondoa kwenye hofu. Shukuru Mungu, na Mungu akubariki sasa na daima, na utukufu wa Bwana ukufunike sasa na siku zote. Amen.
Maisha haya. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises.
Glad you're in